Bwana mzee wa Fact, mambo vipi bwana?
Mambo poa sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi ya jana imeisha. Hapa ni maandalizi ya safari ya kesho kuelekea Benjamin Mkapa kwa ajili ya mechi ya Jumapili.
Naona sasa hivi ni furaha kweli kweli mara baada ya jana kuona Simba mmeshinda magoli mawili. Performance ya wachezaji tumeona sasa hivi kidogo ahueni kwa mashabiki wa Simba.
Yaani usiseme kidogo ahueni. Performance ile kwanza ndo tuko kwenye 0.5. Kwa hiyo bado hatujafika tunako kwenda kwenye 100%. Yaani hapo kwa mfano, kwa nini nazungumzia ndo tuko kwenye 0.5, tunazungumzia hivyo kwa sababu ukimzungumzia mchezaji kama Anicet Oura ametrain mara moja, siku ya pili mechi, lakini balaa kubwa alilolifanya watu wameliona. Ukizungumzia mtu kama Libasse Gueye tayari kiungo wa kafu yule, piga hapa namba uda, kipa hajaona. Yaani sio kwamba labda ni namna gani, yani ni kwamba performance ndo kwanza Steven Barker anaanza kuisuka Simba ya kwenda kuchukua mataji makubwa. Yaani tunazungumzia msimu huu hatuna pointi hata moja, lakini watu wahifadhi hii video. Msimu ujao mechi kama hii hapa tutakuwa tunaongoza grupu kwa sababu hakuna yeyote atakayeweza kutufunga wala kutufanyia chochote. Simba ubaya ubwela unarejea. Yaani ule wa season 2 sasa tunaenda Simba ubaya ubwela kurejea. Yaani maana ya ubaya ni ubaya na kurejea ndo kama hivyo, na ubwela ni kurejea, yaani kwamba unakuja ubaya umerudi. Yeah.
Bwana sawa, na tumeona sajili ambazo zimefanyika kwenye dirisha dogo la usajili, sajili ambazo zimefanyika wachezaji kutoka magharibi kule, lakini pia na wengine wengine. Kwa huu usajili unaupa asilimia ngapi kuifanya klabu ya soka ya Simba kuwa bora kama ambavyo ilikuwa misimu kadhaa iliyopita?
Kwa kweli usajili wa taimu hii naweza nikasema aliyefanya usajili anatakiwa awekewe ulinzi kwa sababu unakwenda kumchukua mchezaji kama Anicet Oura, sio mchezaji wa daraja la kawaida. Anakuja mechi moja tu anaonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani na anaweza kukuofa vitu vingapi. Ukimzungumzia mtu kama Libasse Gueye aliyesajiliwa, tunamwangalia ni game yake ya pili, lakini alicheza mechi ya Esperance Sportive de Tunis dakika zisizozidi 20 za mwisho zile, lakini alionekana kuwa danger, alionekana kuwa hatari, na namshukuru Mungu kwamba hawa jamaa wamezibwa kwa namna nyingine, kwa sababu walikuwa wanamsema vibaya kwamba anavaa si mara shanga mara nini. Mtu akikupiga kwa ubaya unakwenda kumjibu kwa fakti kama mimi ninavyosema.
Na ile ilikuwa hatari sana.
Yaani Libasse Gueye baada ya kufunga lile goli aliyemuona alikwenda akawafunulia namna hii na akaambia anayejua ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo amewajibu tu na huwezi kukuta kwamba anaendelea kutrend wala kufanya kitu chochote. Ila usajili wa mwaka huu kwa kweli nauona katika ubora wa hali ya juu. Ukimzungumzia Nixon Clement Kibabage, ni dakika zisizopungua 90 za jana alikuwa anafanya mambo makubwa, amesambaza ubaya ubwela mwingi sana, ametengeneza goli. Ukimwangalia pasi za visigino, mtoto ana mwendo, mtoto anaenda, ni yule yule Kibabage watu watakuja kumuona kwamba ni kijana ambaye alikuwa amekosa matunzo na anaelekea kuyapata Msimbazi. Mwangalie tu, amesajiliwa siku mbili tu zilizopita, lakini ukimwangalia hata ile sura inanawili na inaonesha kwamba yeye ni mtu wa aina gani.
Bwana sawa, na tumeona mechi ambazo mmecheza kimataifa, mechi tatu hamjapata alama hata moja. Kwa Simba hii hapa, kwa msimu huu hapa, tuseme kwamba mlifeli wapi na malengo yenu kwa asilimia ngapi yamefeli kwenye mashindano ya CAF Champions League?
Kwa namna moja ama nyingine naweza nikazungumzia tumefeli katika kuanzia katika ngazi ya uongozi, kwa sababu huwezi kumwachia kocha mkubwa kama Fadlu Rahmani Davids wakati ukiwa katikati ya season. Wakati tunamwachia Fadlu Rahmani Davids tulikuwa katikati ya season tayari, mechi za kafu zilishaanza, tulishacheza mechi. Nakumbuka mechi ya mwisho tumecheza naye mechi ya kafu na akatuacha kule kule ugenini, akawa ameondoka kwenda Raja Athletic Casablanca pale Morocco. Kwa hiyo yani ili uweze kumaintain vitu vyote lazima uangalie namna gani unaweza kukaa na mali ulizonazo, rasilimali watu ambazo ni kama Fadlu Rahmani Davids, ni kwa namna gani tungeweza kubaki naye. Kitendo cha kumwachia ni kwamba moja kwa moja tulifeli, na bado tukaja kumuingiza kocha ambaye filosofi yake na filosofi ya Simba ni vitu viwili tofauti kabisa. Mpira wake, aina ya Simba mpira anaocheza ni vitu viwili tofauti. Unajua kila timu kuna namna ina falsafa yake kwamba sisi Kuanzia vizazi na vizazi au karne na karne, sisi tunatumia mifumo hii. The way unavyowazungumzia, kwa mfano, naomba nitoe mfano timu kama ya Barcelona. Barcelona ni wanajulikana ni wazee wa pasi fupi fupi, wanakutafuta mpaka ndani ya sita wanakupiga goli. Kuna kipindi wamekuja makocha wakajaribu mifumo mifumo, lakini imeshindikana. Sasa hivi unaiona Barcelona inarudi ile ile. Sasa this time naambia Simba ile ya Sven Vandenbroeck, ya Patrick Aussems Uchebe, ya Didier Gomes da Rosa naiona ikirejea, ya Pierre Lechantre naiona ikirejea, kwa sababu tunaweza kugonga pasi moja moja na tukamtafuta mpinzani mpaka akaachia mali. Tunazungumzia mfano goli la pili lililopigwa jana, zimepigwa pasi za kutosha sana. Kibabage kasusa kapiga kisigino, Chama kapita nayo kaiweka kwa Anicet Oura, katengeneza kwa nani? Kwa Kibabage. Kibabage anakwenda anatengeneza kwa Selemani Mwalimu. Unaona build up ya mashambulizi inaanzia nyuma, yani sio kwamba lile goli la kutokea watu wamejigonga gonga limetokea, hapana. Unaiona kabisa mipango, na Simba imerudi kutafuta goli wakijua kwamba dakika ya kwanza, hata ingekuwa dakika ya 70, wanajua kabisa tunaishi katika mpango kazi wetu na tunakwenda kupata matokeo kwa aina moja ama nyingine katika mipango yetu, tusiende nje na mipango yetu kwamba tunatafuta goli taratibu. Kwa hiyo Simba ya ubaya ubwela naiona imerejea kwa msimu huu. Lolote litakalotokea sisi kama mashabiki tunalikubali, lakini nataka niwaambie kama kuna wakati ambao Simba anakwenda kushangaza ulimwengu, Simba anakwenda kuishangaza Afrika. Simba amecheza mechi tatu, hamna alama hata moja, lakini Simba anakwenda kucheza mechi tatu za jasho na damu.
Hamna alama hata moja.
Simba anamaliza na pointi 9 bro. Kama hatutakwenda robo finali, watakaokuwa juu yetu watakuwa na alama kuanzia 10 na kuendelea, lakini sio alama 9.
Kwa hiyo alama 9 uhakika pale.
Alama 9 ni uhakika, na insha Allah tunazianza tarehe 1 Jumapili, mechi na Esperance Sportive de Tunis Taraji.
Jumapili.
Tunakwenda kuanza na hiyo. Tukimaliza tunasafiri, tutamfuata Petro Atletico de Luanda pale Angola, tutampiga. Yani tutampiga, anataka atapigwa, hataki atapigwa. Tukimaliza tunarudi Estadio de Benjamin Mkapa, tanuri la moto linakuja kuwashwa lile. Watu wote wanapajua kwa Mkapa ni pa aina gani. Wanakuja Stade Malien, wale jamaa watatuambia walitufunga fungaje zile goli zao mbili.
Bwana sawa. Na kwa Chama karejea na watu wanasema kwamba Chama ndio yule yule. Kwa upande wako kifakti zaidi Chama unamuonaje na kwa mechi ambazo amecheza mpaka sasa hivi akiwa na Simba?
The Brain, mzee wa Locomotive Fent ni yule yule. Chama ni hatari. Na nataka niwaambie watu wajue kwamba Chama asifananishwe na mtu yoyote hapa Tanzania. Chama asifananishwe na viungo wa aina yoyote waliokuja. Yaani wale wote ukiwachanganya labda ndo unaweza ukapata nusu ya ubora na uwezo wa Clatous Chota Chama. Chama amekuja Simba dakika 0 tu kalainisha kile kiungo. Yaani angalia, watu wameshasahau kwamba alikuwepo Jean Charles wa MVP wa msimu uliopita, mchezaji aliyechangia katika goli 24 kwenye season. Tunasahau kwamba walishapita watu wa aina hiyo. Kwa sababu gani? Clatous Chota Chama ubora wake ni wa hali ya juu. Yule ni daraja kubwa na ni daraja jingine. Na ninawaambia watu wanatakiwa waelewe pointi hii kwamba Chama amezaliwa kucheza Kariakoo, mtaa wa Msimbazi tu. Ndio maana amezunguka kila anakokwenda. Chama aliwahi kuondoka akaenda Rabat Berkane, Morocco. Wanalipa vizuri, wana kila kitu, lakini Chama hakuonesha uwezo. Kwa nini? Kwa sababu alizaliwa kucheza Simba. Chama ameondoka Simba, ameenda kwa utopolo nyuma mwiko kule. Chama hakuonesha ufundi wa aina yoyote. Ni kwa nini? Chama amezaliwa kucheza Simba. Chama ameenda Singida Black Star. Hakufanya mambo yote unayoyaona, lakini The Brain Mwamba wa Lusaka unamuona anakuja anacheza dakika 90 akiwa kama kijana ambaye amezaliwa jana. Wanamuita mzee, lakini nataka nikwambie hakika Chama atakuja kuwadhalilisha watu na hawataamini kwamba ni Mwamba wa Lusaka. Wale waliokuwa wanambeza. Kama niko vizuri wanakumbuka watu niliwaambia mimi sina doubt na uwezo wa wachezaji fulani fulani akiwemo Mwamba wa Lusaka. Kwa sababu mpira ni kazi yake. Watu walimbeza, kuna mashabiki mpaka wengine wa Simba Sports walimuona Chama ni mzee na nini na nini, lakini ile ni ile kwa sababu Chama aliondoka, pressure kwamba ameondoka Simba ameenda kwa nini aende utopolo?
Ilikuwa ni pressure ile. Kwa nini aende utopolo?
The way ungemzungumzia Chama ameenda Azam, usingesikia watu wanazungumza mambo yote hayo, lakini kwa sababu sisi na nyuma mwiko tuliwahi kuwa wapinzani na tunaendelea kuwa mapinzani na tutakuwa wapinzani mpaka miaka dahali. Sisi Waislamu tunasema miaka dahali, yani isiyojulikana. Umeona? Tunasema Chama atakuja kushangaza kila mtu. Mwamba wa Lusaka anatengeneza kila kitu. The brain ni mmoja tu, Mwamba Lusaka.
Bwana, sawa, kwa kumalizia, vipi maandalizi ya kuelekea mechi yenu dhidi ya Esperance de Tunis mpaka sasa hivi yako vipi kutoka Arusha kuelekea Mkapa pale?
Mpaka sasa hivi naweza nikakwambia kupitia tawi kubwa, tawi la matajiri, tawi mashuhuri, tawi namba 2 kwa ukubwa na kwa nguvu ndani ya Simba Sports Club, tawi la Simba Burudani. Tuko tayari na safari, tutakuwa tunasafiri Mwenyezi Mungu akijalia, tunasafiri kesho saa 10 jioni. Tunaondoka saa 10. Wanatujua, watu wanajua barabarani sisi tunakuaga ni watu wa aina gani.
Najua balaa lenu lile.
Balaa letu linajulikana kila mahala ambako pana kituo cha kusimama, watu wote wanatuelewa kwamba sisi ni watu wa aina gani.
Balaa hatari kweli.
Sisi ni mashabiki most variable fans, sisi ni wa gharama ndugu zetu. Sisi Simba ni ya kwetu, Simba haina pointi hata moja, lakini sisi tunakwenda kuisupport Simba yetu. Tunakwenda Estadio Benjamin Mkapa inshallah siku ya Jumapili, balaa kubwa watu wataliona. Na maandalizi yako vizuri, tunazidi kuwasiliana na watu, na nataka niwape habari nyingine ambayo ipo kwa watu ambao tulikuwa tunakutana nao njia panda ya Himo. Nataka niwaambie kuna gari nyingine pia tumeianzisha pale Himo, na sasa hivi ninavyokuambia inakaribia kujaa.
Kwamba mmeanzisha hapa ili kuepusha ile msongamano, kwamba unakuta huku wamejaa, mnafika wapi wanajaa, alafu waimo huko
Kwa hiyo brother, sisi tu wao wanakosa nafasi, lakini nataka nikwambie kwamba Simba Burudani kujulikana kwamba ni tawi kubwa. Kuna gari pia ipo pale njia panda ya Himo. Sisi waga tuna vituo, tunatoka hapa tunaenda zetu mpaka ofisini, tunafanya tunayoyafanya, tunapiga dua zetu vizuri, tunaanza safari kutoka Makumira kwenda Dar es Salaam Tanzania. Kwa hiyo tukitokaga hapo ni Moshi. Moshi tuna watu wengi sana tunawachukua, lakini kituo kikuu tunakopataga chakula cha usiku ni njia panda ya Himo. Balaa la Simba Burudani njia panda ya Himo, watu wanalijua.
Ni hatari.
Nataka niwaambie ubaya ubwela wa Simba Burudani unasambaa mpaka njia panda ya Himo. Kwa hiyo watu wanaotokea Rombo, Tarakea, sijui watu wa Marangu, wa wapi wa wapi, wote mnaweza mkajikusanya na mkakusanyika katika gari litakaloanzia safari pale njia panda ya Himo kuelekea Dar es Salaam Tanzania. Simba ni ya kwetu, Simba ni burudani yetu, na burudani yetu sisi ni Simba tumeichagua. Kwa hiyo kwa namna yoyote hatuwezi kususa game yoyote ya mnyama hata mara moja. Sisi tutakuwepo insha Allah, Mwenyezi Mungu akijalia.
Bwana, pamoja sana mzee wa Fact.
Pamoja. Lakini pia nataka niwaambie na waacha hivi, Libasa Gueye atawatesa sana watu. Acha Anicet Oura, acha anaitwa nani, Crispin Leomba, yani mpaka majina yenyewe ni magumu.
Unazungumzia leo. Ino Leomba.
Ino. Watu watateseka, lakini kuna left foot magician mmoja anaitwa Libasa Gueye. Yule ni mchezaji wa daraja A. Watu wajipange sana, man of the match atachukua nyingi za kutosha, na amekuja ligi ikiwa inaendelea. Usije ukashangaa kuwa MVP ya ligi ya Tanzania.
Kwa hiyo tuseme kwamba wapinzani wenu kuna kipindi wataanza pia kumzungumza kama ilivyokuwa kwa chama.
Yaani mnaiona Simba inayokuja katika usajili utakaokuja, namuona Libasa Gueye akizungumzwa na wapinzani na kuchapishwa kwenye magazeti ya Mwanasport, gazeti la Champion, gazeti la michezo lolote, namuona Libasa Gueye akichapishwa. Na kama sisi tunavyowaambiaga, mtamchapisha mara kibao, lakini kumnasa hamtamnasa. Na tutawatesa sana. Nawaambia Libasa Gueye ni mchezaji mwingine. Yaani ukimwangalia mchezaji hahitaji siku mbili siku tatu kukuonesha kwamba ni mchezaji wa aina gani bro. Mchezaji anaonekana namna anavyo receive mali na anavyotoa mali, anavyoitoa na anavyoiomba. Anaonesha kabisa huyu ni classic, yani ni mtu wa daraja la juu sana.
Ni hatari.
Kwa hiyo timu kama kina Namungo, timu kama kina Azam FC, ukiwazungumzia labda Singida Black Stars na wengineo, kwa kweli mtateseka sana.
Kina Azam.
Lakini pia hili linaloundwa ni kwa ajili ya kisasi cha tarehe 1 mwezi wa 3. Msifikiri dozi ni kwa ajili ya Esperance wala kwa ajili ya Petro Atletico de Luanda au Stade Malien ya Mali. Hii dozi ni kwa ajili ya tarehe 1 mwezi wa 3, Mwenyezi Mungu akijalia. Sasa wewe unayeniangalia, jua tarehe 1 mwezi wa 3 ni nani na nani wanakutana, ndio utajua hii dozi inaandaliwa kwa ajili ya nani. Bwana.
Tarehe 1 mwezi wa 3 inaandaliwa dozi ya kutosha.
Yaani hii ni dozi inaandaliwa ya sasa hivi tu watu wamesahau kwamba Mpanzu yuko. Jana Mpanzu hakuwepo mpaka hata kwenye benchi.
Hakuwepo.
Lakini bado tumefanya mambo makubwa. Neo Maema amekaa kwenye benchi yeye mwenyewe anaangalia ubaya ubwela unaofanyika. Anapiga makofi tu na kushangilia namna hii. Akina Nabi Kamara wamekuwa wachezaji wa kuingia kipindi cha pili. Na bado sasa Kuna Ismail Toure amecheza dakika kidogo tu, lakini watu wasubirie Jumapili inshallah. Yule mwamba naye ni hatari, mwamba na nusu. Hapo baba, nimesahau tuna goalkeeper namba 1.
Golikipa hapo.
Goalkeeper namba 1 wa timu ya taifa ya Niger. Wazee, hatari sana.
Hatari.
Imepigwa shuti moja hivi.
Hivi mnawapataga wapi? Mnaoteaga wapi hao makipa hao na kutoka magharibi magharibi kule? Mnaoteaoteaga vipi hao majamaa hawa?
Yaani mi sio kwamba tunawaotea.
Maana nakumbuka mshawahi kumsajili golikipa Daniel Aje kutoka pale Ghana na World Cup alikuwepo ile 2010.
Yeah. Yeah.
Mkamsajili Kamara pia kutoka kule kule magharibi. Sasa hivi mmemsajili Kasali kutoka kule kule magharibi. Nini siri ya mafanikio nyewe na makipa wa magharibi kule?
Nataka nikwambie mchezaji yeyote anayetokea Afrika Magharibi akijaribu kuangalia katika ukanda wa Afrika Mashariki, si Afrika kwa ujumla, akitamani kucheza timu yoyote, anatamani kucheza timu moja tu, Simba Sports Club. Ndio maana sisi tunavyokwenda tunachukua mtu na tunaondoka nao. Wachezaji kama wale huwezi kuwapata ukiwa ni mtu wa daraja la chini. Mtu kama Kasali atakuwa ameiona Simba ikifanya mambo makubwa, ikicheza Super League, imecheza klabu bingwa Afrika, imecheza fainali ya CAF Confederation msimu uliopita. Kwa hiyo lazima atakuwa anatamani kuona kucheza pale.
Anatamani kucheza Tanzania.
Na naweza nikakwambia kama Kasali naona kama dua zinamuelekea Kamara kuondoka ondoka hivi, kwa sababu aina ya save anazozifanya yule jamaa amejazia, alafu anasafiri hapo angani hata kabisa. Yaani utafikiri Air Tanzania. Yaani jamaa, kuna kipindi Manula alikuwa anaitwa Air Manula, sasa hivi tunakuja na Air Kasali. Yule jamaa ana Air Kasali, hatari sana.
Kasali.
Na usifikiri tunabahatisha. Ukimsema Daniel Agyei alikuwa top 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 goalkeeper. Ukimzungumzia mtu kama Musa Pinpin Kamara ni goalkeeper namba 1 wa timu ya taifa ya Guinea.
Kamara.
Ukimzungumzia Kasali ni goalkeeper namba 1 wa timu ya taifa ya Niger. Na tunakowatoa watu wanakuwa ni tegemeo. Kwa hiyo Simba tunatarajia kufanya mambo makubwa na bado tu wapinzani hawajaona. Subiri Ino afanye kazi yake. Subiri, yani hapa tunazungumzia ni siku 3 mpaka 4.
Sajili la Jeruti.
Sajili la Jeruti. Hapa tunazungumzia ni siku 3 mpaka 4 tumeshafanya mambo kama haya hapa. Nakupa hiyo dozi ninayokuambia tarehe 1 mwezi wa 3. Nakupa wiki 2 mpaka mwezi mmoja kufika tarehe 1 mwezi wa 3. Bro, hatari sana.
Ni hatari sana.
Weka mbali sana na watoto hii Simba hatari.
Bwana mimi nitakutafuta Jumapili baada ya mechi bwana.
Mimi kama kawaida unavyonijua, matokeo mimi hayajawahi kunishangaza hata mara moja. Kuna kipindi mpira unakuwa unapata matokeo mazuri, unapata matokeo ya kawaida na unapata matokeo katili. Kwa hiyo na mpira ujue kama mpira ni sehemu kama maisha yanavyokuwa kwamba kuna ups and down.
Ni maisha kama na down.
Kwa hiyo lazima ujue kuna wakati utapanda, kuna wakati utashuka. Na ukishuka unatakiwa ukubali. Ukipanda unatakiwa ukubali kwamba ni sasa hivi ni wakati wangu. No doubt sasa hivi tunamalizia malizia taratibu zetu za kusafiri kwenda Benjamin Mkapa, na ninakuhakikishia brother, baada ya mechi ya Esperance Sportive de Tunis nitafute, nitakuwa na bonge la furaha sana, kwa sababu nina uhakika Mwarabu lazima afe kwa namna na gharama yoyote.